Hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimemalizika kutoka kwenye dimba la KMC Complex Mwenge. Kipigo ambacho unaweza ukasema ni kipigo cha mzazi, wanasema mama mkanye mwanao, kipigo ambacho kiukweli wanasema kuna lugha nyingine wanaitumia, wanasema kipigo cha mwanaukome, kipigo cha kihistoria, kipigo cha kukatisha tamaa. Nimesoma message moja hapa, kuna mtu alikuwa anasema aliyetumwa aende akalete taarifa huko, taarifa zikoje, na yeye ametokomea huko huko na hata hatujui mpaka sasa yuko wapi. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya maafande wa JKT Tanzania ambao ulikuwa unachezwa kwenye dimba la KMC Complex umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-0. Goli la kwanza liliwekwa kwa kimiani, ilikuwa ni kipindi cha kwanza na beki wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala. Goli la pili la Yanga likaja likafungwa na lilikuja likafungwa na Mudathir Yahya Abbas. Goli la tatu la Yanga likaja likafungwa na Prince Mpumelelo Dube. Goli la nne la Yanga likaja likafungwa na Dilson Maria Aurelio Depu, wakati goli la tano la Yanga likifungwa na Shekan Ibrahim ambaye ni mchezaji ama kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Matokeo haya sasa yanawafanya Yanga kupata ile confidence ya moja kwa moja, ama unaweza ukasema mchezo wa Namungo na Yanga ni kama Yanga hawakuipata ile test kamili kuelekea kwenye dabi, na kama ungekuwa ndi mchezo huo wa mwisho, tunasema kwamba mchezo huu ndio wa mwisho afu Yanga anakwenda kukutana na Simba, nadhani kungekuwa na utata kidogo, ama kungekuwa na ile hofu, ingekuwa morali ya mashabiki ingekuwa iko chini, lakini unaweza ukasema leo kwenye baada ya matokeo haya ni kama sasa Yanga wamepata testi rasmi kwenye kiwanja cha KMC, na sasa baada ya kumalizika mchezo huu leo tunavyozungumzia Yanga kupata ushindi wa magoli 5, kituo kinachofuata ni New Amaan Complex Zanzibar siku ya Jumapili dhidi ya Simba Sports, mnyama mkali ambaye na yeye jioni hii atakuwepo ama usiku huu atakuwepo kwenye dimba la atakuwepo Dodoma ambako atakuwa anacheza dhidi ya Dodoma Jiji wenyeji kwenye mchezo huo. Mimi ni Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Kevin Mzungu Kido. Tuko hapa ni kukaribisha ufuatilie mazungumzo yangu mimi na mchambuzi nguli Dominic Salamba. Nataka tu kujua bado Yanga inacheza vibaya? Kocha wa Yanga anafananishwa na Romain Folz. Kwa nini? Yanga hii mbona kama haitabiriki? Kuna siku inaamua kutumia nafasi, kuna siku Yanga inatengeneza nafasi alafu haizitumii. Yanga ikoje hii Yanga? Karibu sasa ufuatie mazungumzo yangu mimi na Dominic Salamba. Leo magoli 5 wanajeshi wanaondoka nayo pale kwenye dimba la KMC Complex. Nini ambacho Yanga, kocha wa Yanga amekuja nacho cha ajabu, lakini Yanga bado pia wimbo huu haichezi vizuri. Yanga inatuchanganya, Yanga haichezi vizuri, kocha hataki timu yake icheze vizuri, wachezaji kuna namna wanaamua wafanye kile ambacho wao wanaamua kukifanya. Tumeona energy ambao walitunza kipindi cha kwanza wakifahamu kabisa wanakwenda kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, mchezo mgumu. Lakini nini ambacho wamekiona kwenye mchezo huu, Dominic Salamba?
Nafikiri ni mechi nzuri, ni mechi ya kimbinu, ni mechi ambayo mwalimu wote ataingia kwa tahadhari kwa sababu Yanga wana mechi nyingine kubwa dhidi ya Simba. Ni mechi ambayo unaweza ukasema kwamba inaweza ikaenda kutoa picha ya ubingwa kwa sababu tofauti wa alama zao na Simba zimekaa pale zinaonekana. Kwa hiyo kwa kutumia mechi hiyo, maana yake ilikuwa ni mechi ambayo lazima waweze kuingia wakiwa na tahadhari, lakini wahakikishe kwamba wanapata matokeo ambayo yatakwenda kuongezea hari kwenda katika mchezo unaofuata. Tunaona ukiangalia walikuwa wanacheza kwa tahadhari sana, lakini pia wakati mwingine makocha wanakuwa wanatumia hizi mechi kuweza kuficha baadhi ya vitu ili kumtengezea mazingira magumu opponent wako na kukutana nayo, na hasa ukizingatia kwamba wanakutana na Simba ambayo inatamani kuweza kushinda. Ukiangalia utashi wa kushinda, Simba anatamani kushinda kwa asilimia kubwa, ili tu sio tu matokeo kwake yeye, inakwenda kuwa ni kitu kikubwa ambacho kitamfanya aweze kwenda kufuta rekodi mbaya ambayo aliweza kutengeneza dhidi ya Yanga. Lakini Yanga wanatamani kwamba washinde ili waendelee kutanua wigo, lakini pia itakwenda kuwapunguzia pressure, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia kwa tofauti nafikiri alama mbili au tatu. Kwa hiyo kama watafungwa tena Simba itakuwa ni alama sita. Kwa hiyo sio rahisi kwa timu kama Yanga kupoteza alama sita huku akiwa amemfunga Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo wakati mwingine inaweza kuwa ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo binafsi nilivyoangalia ilikuwa ni mechi ambayo waliingia kwa tahadhari, lakini pia wakijua ubora wa JKT. JKT ni miongoni mwa timu ambazo zina nyota wengi ambao wana experience ya ligi Tanzania bara, wamecheza timu kubwa na ni timu ambayo imekuwa ikiisumbua Yanga, si kwa maana ya matokeo, lakini mechi zao zinakuwa ni ngumu, haziwagi rahisi. Yanga anapata matokeo lakini katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya kubishana sana. Lakini leo hii imekuwa tofauti kwa maana kwamba wameweza kupata matokeo katika mechi ambayo walikuwa wameongeza energy, lakini bila kusahau kwamba ubora wa mtu mmoja mmoja umeweza kuwabeba na kufanya Yanga apate magoli matano.
Kipindi cha kwanza JKT walionekana kufanya vizuri karibu kila kitu kwenye umiliki wa mpira, kwenye energy, nishati ambayo walikuwa wanaitoa wachezaji wa Yanga, tukaona kama hawatoi nishati ya moja kwa moja, tukasema ni labda ni kwa sababu ya wanafahamu mechi ambayo inakuja, kwa hiyo wanatunza hata ile fitness yao na vitu kama hivyo. Nini ambacho kimebadilika kwa Yanga kipindi cha pili, magoli manne wanakuja kuyaweka kwenye kamba JKT?
Nafikiri kipindi cha kwanza walikuwa wanajaribu kuangalia JKT na kuweza kuwasoma JKT. Mimi nitegemea ungekuja kwa tahadhari, lakini pengine hizi mechi mbili za Yanga, hiyo ile mechi ya FA na mechi ya ligi, pengine ziliwafanya waamini kwamba Yanga kweli imeteremka kiwango. Na mimi nilikuwa nikizungumza kwamba tunapozungumzia Yanga imeshuka, hatulinganishi na timu nyingine, tunakuwa tunaikompea yenyewe kwa yenyewe, kwa sababu walikuwa tayari wana daraja lingine tofauti. Kwa JKT wakachukua ule msemo wakaingia na wakaamua kuja kupishana na wachezaji wa Yanga. Kwa Yanga walichokifanya walikuja kuresist na kuanza kushambulia kwa kushtukiza. Ukiangalia goli la kwanza wanataka kushambuliwa wao, wana counter, wanafanya movement nzuri, wana score. Kipindi cha pili sasa ndio wakaja kupishana nao sasa, wakiamini kwamba 45 minutes za pili za kwenda kumalizia na kwa wanafanikiwa, wanapata matokeo magoli matano ambayo kimsingi yanakwenda kuwaongezea ari, na lakini pia itakwenda kufanya mashabiki wao waweze kuamini kwamba mechi inayokuja wanaweza kuwa na mguu mzuri kiwanjani.
Kuna mchezaji anaitwa Dilson Malia Aulelio, anaitwa Dilson Laulindo Malia Aulelio Depu. Ni mshambuliaji wa namna gani kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Huyu ni mfungaji, ni pocha, ni mfungaji, hana vitu vingi sana kiwanjani, lakini when it comes kupata nafasi anaweza kuzitumia. Na uzuri ana vitu vingi, anaweza kufunga kwa kutumia miguu yote miwili, lakini pia mzuri kwenye aerial, kwa mipira ya crosses, header ni mzuri sana. Kwa hiyo nafikiri lakini ana nguvu pia, anaweka walinzi bize. Kwa hiyo ana tabia yake ya kitofauti na washambuliaji wengine wengi. Tofauti yake na Depu kwamba yeye ni mfungaji, yeye na Dube, yeye ni mfungaji wakati Dube ni mchezaji.
Umemtaja Prince Mpumelelo Dube, amehusika kwenye magoli mawili lakini mwenyewe akafunga moja. Dube anaiofa nini Yanga?
Mimi kiasi kuna nazungumza, yani katika ligi yetu nilikuwa nikiongea muda mwingi sana, hakuna mshambuliaji kama Dube kwa kipindi hiki, na mwalimu wote atakayekuja atamtumia, kwa sababu kwenye soka la kisasa anakuofa vitu vingi. Mpira wa kisasa unataka tushambulie kama timu, tulinde kama timu, tofauti na zamani. Kwa hiyo Dube, timu ikiwa na mpira anaweza kukuofa, ikiwa haina mpira anakuofa, lakini pia anakuwa ni sehemu ya kutengeneza nafasi na kuweza kutengeneza mipango kuweza kufunga. Wakati mwingine anakwenda kutoa space wengine waweze kufunga, na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuassist. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba kile ambacho anacho ndio kinamfanya mwalimu yote atakayekuja aweze kumtumia.
Sawa, kile ambacho anakifanya ndio kinamfanya mwalimu yote anayekuja aweze kumtumia. Ulikuwepo wimbo hapa na wachambuzi nimeona akizungumzia Pedro Gonçalves kwamba, na niliona mchambuzi maarufu Farhan Kihamu alichambua kuna sema akasema anaiona ile Yanga ya Romain Folz. Kwa upande wako ikoje?
Sio sahihi. Unajua katika hizi analysis inategemea unachambua nini? Inategemea unachambua kwa lengo gani? Kila kitu kina malengo. Hata umekuja kunioji na malengo. Kwa hiyo malengo ulionayo ndio utakayoenda kuyafikisha. Kwa hiyo anapozungumzia mtu kwamba hii Yanga ni kama ni ya Folz, kuna kitu anakilenga. Kuna jamii anaitafuta, kuna comment anazitafuta. Kwa hiyo wakati mwingine tusichukue muda mwingi sana kuchambua vitu vya watu, kwa sababu kila mtu ana engo ambayo anakuwa anailenga. Mtu unaweza ukaamua kufanya uchambuzi wa kuwakera Simba, kufanya uchambuzi wa kuwakera Yanga, kufanya uchambuzi wa kuwatia hofu timu pinzani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini so far so good, Yanga wameimarika, Yanga wanaendelea kuimarika kwa sababu wana mabadiliko mengi ambayo wameweza kuyafanya kiufundi, lakini pia na hata ya wachezaji. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, ndio maana wanapambana kuweza kurudi katika ubora wao.
Sawa, Bube Jammeh ni winga ambaye ameingia kwenye dirisha dogo hili. Ni mchezaji wa namna gani kutokana na muda wetu pia na wenyewe?
Bado siwezi kusema kitu, bado siwezi kusema kitu kwa sababu ni mapema zaidi, bado ni mapema sana kuweza kusema kitu mapema, mechi chache amecheza.
Tunaona leo assist ya goli kwenda kwa Prince Mpumelelo.
Mapema sana. Consistency mchezaji huwezi kupata kwenye mechi mbili. Mpe hata mechi tano, sita, saba ili uweze kufanya analysis ya pamoja.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Kuna mchezaji kama Allan Okello. Unamweka miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kucheza kwenye dabi?
Anaweza kucheza kwa sababu sasa anachokosa ni confidence. Alizoea kufunga, sasa hivi afungi, lazima uwe frustrated. Ni kawaida. Nimetoka kule nilikuwa na magoli 20 na ngapi katika mechi kadhaa, sijafunga, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kuna wakati ukiwa upati kile ambacho unakifanya una lack confidence. Kwa hiyo siku akifunga tu atapata confidence na atarudi. Lakini kwa maana matumizi, mchezaji mzuri wa level ya juu ambaye anaweza kufanya kitu.
Sawa, maswali yangu mawili ya mwisho. Kuna hii mechi ambayo inafuata ya watani wa jadi ya Simba dhidi ya Yanga, Mayanga dhidi ya Simba. Mchezo wa Yanga na Namungo uliopita Kama ndo ungekuwa huo wa mwisho alafu tunakwenda kwenye dabi, sidhani kama watu wengi wangekuwa na imani na Yanga. Lakini mchezo huu tunaweza tukasema sasa haya ndio yalikuwa maandalizi kamili ya Yanga kwenda kukabiliana na Simba.
Mechi ya Yanga na Simba ni tofauti, na Yanga anajua anachokitafuta, ameshinda mechi sita, kwa hiyo anajua umuhimu wa ule mchezo kwa wachezaji na viongozi, na mtu anajua unapokuwa Tanzania, ili uendelee kuwa na utulivu, mfunge Simba, mfunge Yanga, chukua ubingwa. Ili uende kupata changamoto, ufungwa na Simba, kosa ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa ina tone, ina muonekano na mwelekeo wa tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaiona timu haiko smart chini, lakini katika ile mechi inakuwa iko tofauti. Naamini hata wachezaji wa Yanga wanatamani mechi ya Simba.
Unaona Yanga jinsi ambavyo wanacheza, mwendelezo wao kila siku na jinsi wanavyokuwa kiwanjani, lakini Simba amesema baada ya kukaa misimu takriban minne bila kombe lolote, msimu huu hapana. Kwa kweli, baada ya kufanya vibaya kimataifa, wanahitaji kurudisha kila kombe la ndani, na unamwona kiwango cha Yanga vipi? Unaona Simba hilo ambalo wanataka kulitimiza wakifanikiwa?
Matokeo hayaji kwa kusema, matokeo ni vitendo. Unaweza kusema, lakini lazima uwe una facts, uwe na nishati, uwe na material ya kufanya uweze kufikia mafanikio. Uweze ukasema tu mwaka huu hapana, Tanzania tunakwenda kuchukua ubingwa wa AFCON. Hapana, haitoshi. Hapana vipi? Yaani unaamua haiwezekani, haiwezekani vipi? Una hiyo quality, una hizo facility, una raw material unazo. Kwa hiyo kuzungumza ni kitu cha kawaida, lakini je, uwezo ulionao unaakisi? Kikosi ambacho unacho kinaakisi? Nguvu yako iko vipi? Je, leo ukichukua mzani wa Simba na Yanga ukiweka, inawezekana Simba akaweza kuwafikia Yanga au tunaongea tu hapana? Kwa sababu Yanga hachukui ubingwa kwa bahati mbaya, maanake ana investment. Na ukiangalia leo hii wachezaji wake wengi wana ubora wa juu kuliko wa Simba. Kwa hiyo haijakuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo siku ambayo watasema hapana, ni lazima wao wanaweza quality kama Yanga ambazo wako nazo.
Bwana, tumemaliza. Swali langu hili ni la mwisho kabisa. Dominic Salamba, shukrani. Swali langu la mwisho ni kwamba swali langu la mwisho ambalo nilikuwa nataka nikuulize hapa kabla sijaondoka, swali langu la mwisho kabisa, nyinyi ni wachambuzi na mmekuwa mkichambua, mnachambua kila siku, bado Yanga haichezi vizuri?
Yanga haichezi vizuri ukikompare na Yanga yenyewe. Yaani kitu ieleweke yani. Yanga bado haichezi vizuri kwa sababu Yanga kuna level ambayo alikuwa amefika. Yaani mfano Yanga alikuwa anacheza vizuri, alikuwa na asilimia 80 ya ubora. Simba alikuwa na asilimia 50. Simba kaongeza 10, kafika 60. Yanga imepungua 10, kafika 70. Kwa hiyo hachezi vizuri katika ubora wake ule ule. Sio, unaelewa? Leo tukizungumzia Pacome hachezi vizuri, sio ndio utamkombesha nyingine timu nyingine. Acheze vizuri against yeye mwenyewe katika level yake. Watu lazima waweze kuelewa kitu yani. Kwa hiyo tunazungumza Yanga acheze vizuri tukilifaa na Yanga nyingine, sio na timu nyingine. Yaani uweze ukasema kwamba Yanga acheze vizuri compare na JKT Ruvu au compare na Simba au compare na Azam. Yanga acheze vizuri compare na Yanga yenyewe.
Umemtaja Pacome, nimemkumbuka hakuwepo kwenye mchezo, nilikuwa nishamsahau kabisa.
Yupo.
Pacome Zouzoua kwenye dabi
na atakuwepo Amaan Complex Zanzibar.
Simba wao wanasema kwa vyovyote itakavyokuwa wamechoka mara sita, maana wanasema kuna ile mtu anapigwa inafika stage anasema hapana kwa kweli. Simba wanasema mara sita inatosha, inatosha kabisa. Hii mara ya saba haitawezekana hata.
Kwa hiyo ya kwanza ya kutosha, ya pili ya kutosha, ya tatu ya kutosha, ya nne ya kutosha. Kwa nini iwe ya saba? Nakushukuru sana. Asante sana.